Yes, and it's another time, another day. Tunakutana kwenye E-News ya EastAfricaTV. It's your boy Sammy Sago right here.
It's your girl Suzy aka Suri bwana, karibu sana kwenye ENEWZ. Tumekuandalia mastori mob kama kawaida yetu, stories za wasanii, skendo za wasanii, ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye social media, vyote hivyo tuko nalo leo ndani ya ENEWZ.
Yes, of course. Making that money is all about making that money is all about money, money, money.
Money.
Yaani neno money tu ndo linaweza likamfanya Suza akakatika kwenye E-News. Vitu vingine vyote. Mwanamke unapenda pesa.
Ushasema pesa.
Tatu Mzuka. Of course, the place where you can make money, sehemu ambayo unaweza kutengeneza pesa. Tumekuwa tukikutajia majina ya Watanzania ambao kwa sasa wanatabasamu kubwa zaidi Tanzania nzima baada ya kushinda Tatu Mzuka kuanzia shilingi milioni 60 kwenda milioni 30, milioni 1, milioni 2, milioni 3.
Tatu mzuka.
Unashinda na kutokana na kiasi gani ambacho umeamua kuweka na kucheza Tatu Mzuka. Lakini pia kwa wale washindi ambao wameshinda ile draw kubwa ya Mzuka Jackpot mwisho wa wiki wanashinda mpaka milioni 75. Nakumbuka wiki iliyopita alishinda milioni 60 kwa sababu alichagua namba 2 badala ya namba 3, angeshinda milioni 75.
Yes. 2 3 75.
It's very simple.
Wow.
Tumekutengenezea system ya kucheza leo ni Alhamis, so long utakuwa unacheza shilingi 4000 asubuhi, 8,000 jioni.
4,000 asubuhi
Umeona bana?
au hata 6,000 basi jioni, umeona eh?
Hivyo yani.
Ah.
So it's very simple. Nenda moja kwa moja kwenye simu ambao huo unatuma pesa. Kama unatumia of course M-Pesa, unachagua kulipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Tigo na Airtel unachagua kulipa bill, unaweka namba ya kampuni ambayo ni 555.
Lipa bill 111.
Alafu moja kwa moja unaenda kuchagua namba zako tatu za bahati. Ushaelewa, inaweza kuwa ni 369, alafu bila kuacha nafasi unaandika EATV, unaenda kuchagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza. Leo ni Alhamis, anza na shilingi 4000, huwezi kujua utashinda kiasi gani.
Wow.
So fanya mara 200 ya hicho kiasi ambacho umecheza, na ndio huo mpunga ambao utashinda baada ya dakika 60, ambapo watakutumia message kila baada ya lisali moja na kutumia message na kuambia kwamba wewe ni mshindi wa nini.
Watatu mzuka.
Usipitwe na zile story kubwa leo kwenye E-News ya EastAfricaTV. Bana Duma amefunguka baada ya Gabo Zigamba kukataa mwaliko kwenda kuhudhuria uzinduzi wa filamu ambao yeye amehusika kama character kwenye hiyo filamu.
Hey.
Maklipu yale kwenye mitandao inamuumiza labda, au na hizi ni level zingine. Kwa mimi nililala, wamesema mtu akilala usimamshe.
Lakini pia Waziri Mwakyembe amesema ni mwisho kwa wasanii wa filamu kuibiwa haki zao, kuibiwa pesa zao za kazi za sanaa ambazo wanaingiza sokoni.
Lakini kama kuna wizi, basi tutajitahidi kujipanga upya tuweze kuangalia tufanye nini.
Anyway, kwenye E-News ya EastAfricaTV tunazo story zote hizo, karibu sana kwenye show. Leo kwenye KKM kutoka katika mitandao is still trending.
Trending and trending and trending.
Ni baada of course ya Lady Jaydee kutoa ile teaser promo ya video yake ya I Miss You, na tulishtuka wengi.
Yeah. Sana baada ya kumwona mwana FA amepost.
Uelewa wangu awali nilikuwa nafahamu kwamba Mwana FA na Jide walikuwa hawaelewani of course, kwa sababu walishawahi kufanyaga Mwana FA versus Lady Jaydee miaka kadhaa iliyopita, umeona bana.
Yeah, we all. Yes, nakumbuka.
So basically baada ya hapo sijawahi kuona picha yoyote ambayo ilimuonyesha Mwana FA na Jide wakiwa location moja. Sijawahi kuona tweet yoyote ya Mwana FA kuhusiana na kazi za Jide. Sijawahi kuona tweet yoyote ya Jide kuhusiana na kazi za Mwana FA.
Hakuwahi kukua.
So suddenly niliona juzi kati Mwana FA alishow love kwa video ya I Miss You Lady Jaydee. Of course it surprised watu wengi. Comment hiyo, hiyo post mpaka sasa hivi, kama ambavyo unaiona ina trend, ina comment zaidi ya 300, umeona bana. Video hiyo post ambayo ameweka Mwana FA imetazamwa na watu zaidi ya 37,000.
Wow.
Watu kibao walikuwa wanataka kujua kitu gani kiendelea kati yao. But anyway, E-News ya EastAfricaTV itamtafuta Mwana FA na kuzungumza naye, right?
Yeah, tujue kwamba Biflo limeisha au ni kitu gani ambacho kinaendelea.
True that. Yes, bana, leo kwenye E-News Shortback tunaenda Kenya, right?
Yes. 254 tunakutana na Sauti Sol.
Sauti Sol waliweka rekodi hii ilikuwa ni mwaka 2014, walikuwa ni wasanii wa kwanza kama kundi la Sauti Sol kushinda tuzo ya MTV European Music Awards Best African Act kutoka Kenya, na tunaangalia hiyo story in deep zaidi muda huu kwenye E-News Shortback.
Words.
Sura yako mzuri mama, na tabasamu lako maua, wewe.
Ni E-News Short Back.
Oktoba 5 mwaka 2014, kundi bora la muziki wa Afropop tokea Kenya, Sauti Sol, waliweka ahadi mbele ya Wakenya kuwahakikishia kuwa watashinda tuzo za MTV Ulaya maarufu kama MTV EMA baada ya kutajwa kuwania kipengele cha msanii bora tokea Afrika, Best African Act. Na kweli ahadi yao ilitimia baada ya Oktoba 23 mwaka 2014 kwa mara ya kwanza Sauti Sol kuwa Wakenya wa kwanza kufanikiwa kunyakua tuzo za MTV EMA katika kategori ya Best African Act. Kwa kipindi hiko, Sauti Sol walikuwa wakiisumbua Afrika kwa hit song yao ya Sura Yako, wimbo ambao hujaza tabasamu kwa sura ya mwanamke yoyote.
Umenikalia chapati, nitakulinda kama polisi, itabidi nikumari ile sura yako mzuri mama.
Wasanii wengine tokea Kenya waliowahi kutwaa tuzo hizi za MTV EMA ni pamoja na Jua Kali aliyenyakua tuzo hiyo mwaka 2007, mwaka 2006 ilinyakuliwa na Nameless, na kundi la Kleptomaniax walifanikiwa kutwaa tuzo hiyo mwaka 2005. Mpaka wakati huo Sauti Sol wanavikwa taji la ufalme wa Afrika. Walikuwa na mafanikio makubwa katika muziki wakiwa na jumla ya albamu mbili kamili, albamu yao ya kwanza iliyoitwa Mwanzo na Sol Filosofia ambayo ni albamu yao ya pili, huku wakiwa wameanza safari ya kuachia albamu yao ya tatu Live and Die in Africa, ambayo ngoma hii ya Sura Yako ndiyo ilikuwa ya kwanza tokea albamu hiyo. Hii ni ENEWZ Short Back. Jamal, the point 5.
Piga dansi kidogo, baby dansi kidogo, mama dansi kidogo. Na figa yako kama ya chupa, piga dansi kidogo.
Yes, bana, unaendelea kuifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV. Wiki hii imezinduliwa bonge moja la filamu hapa Bongo, naizungumzia Bei Kali, right?
Yes, filamu hiyo ilizinduliwa pande za Mlimani City na ambaye alikuwa main character wa filamu hiyo alikuwa ni Rado. Shout out sana kwa wote ambao wameshiriki katika filamu hiyo, ni filamu nzuri sana. Hakikisha na wewe unaicheck hiyo filamu, inaitwa Bei Kali.
Of course pia kwenye uzinduzi wa filamu alikuwepo Duma, na ni miongoni mwa waigizaji wa kiume ambao anaaminika kwamba he's the best, pamoja na mwigizaji mwingine wa kiume ambao anaaminika pia he's the best, namzungumzia Gabo Zigamba.
Yes. Gabo Zigamba.
Sasa Duma na Gabo sometimes wanakuwa wanaelewana, sometimes hawaelewani. Kuna kauli ambazo ameshawahi kuzitoa Duma kuhusiana na character za Gabo ambazo of course zilimkera mshikaji.
Gabo
Alikuwa anasema mshikaji anarudia nguo na issue zingine kama hizo.
ajui kuvaa kama msanii mkubwa ambaye ameshapata tuzo nyingi.
Mwisho wa siku bana, Duma akaamua kumtumia mzee Zigamba mwenyewe mwaliko wa kuja kuangalia hii filamu ya Bei Kali.
Bei Kali.
Sasa Gabo bana, mimi nilikuwa nategemea kwa sababu yeye ni msanii wa filamu, anapenda kusupport wasanii wenzake, ataenda kuhudhuria hiyo filamu na kuweka beef lake pembeni na Duma na kwenda kuhudhuria uzinduzi na kuwasupport wenzake.
Yeah. Lakini guess what? Mtu wake wa karibu alituambia kwamba alipopata tu ile message kwamba tunakukaribisha katika uzinduzi wetu wa filamu ya Bei Kali, akasema he, siendi mimi, kwani kitu gani?
Nipo kipindi Nairobi, wanafanya maandalizi ya uzinduzi siku ya leo, nikasema Gabo lazima alikwe aje, kwa sababu nia hatuna matatizo na mtu, hatugombani na mtu, kama Duma ana matatizo na mtu. Point aje kuona tulichokifanya, kama ana maoni chochote atoe, tukuze industry yetu. Hamna mtu mwenye beef na mtu, kikubwa kufanya kazi nzuri. Na akikutana na mimi atapata madini mengi sana, kwa sababu ni mtu ambaye anakutana na tofauti tofauti, nakutana na madirector wakubwa, producer wakubwa, si Nairobi peke yake. Kuna safari nyingi sana, kuna tour nyingi zinakuja za Duma kufanya kazi ma project makubwa sana kuja. Kwa hiyo hamna problem yoyote.
Nataka kuniambia Gabo naye ni kati ya watu ambao tutawaona hapa ndani.
Sidhani, kwa sababu amekataa kadi ya kuja kwenye mwaliko. Watu watatu tumemtumia wampigie simu, Gabo amekataa kuja. So sielewi kama amekunja au vipi, ila kwa sababu Bei Kali ni filamu ya kimataifa, maclip yale kwenye mitandao inamuumiza labda, au na hizi ni level zingine. Kwa mimi nililala, umesema mtu akilala usimamshe, utalala wewe. So mimi sijamwamsha, namwamsha kwa vitendo hivyo.
Umempa mwaliko, imekuwa tofauti kidogo. Yule ni mwasi mwenza, yani Si nilekaje hilo, lakini sitaki kufanya hilo lina picha mbaya zaidi.
Unadhani
Unadhani kitu gani kimemfanya akashindwa kuja hapa?
sijajua, lakini mimi nilitoa majukumu kwa macoordinator wa hii event. Mimi nilikuwa Nairobi kama nilivyokuambia, nimekuja kwa ajili ya event na kesho nachukua flight naondoka. So point nimwambia lazima Gabo awepo na lazima na wasanii wengine wawepo, kwa sababu si Gabo peke yake. Tumealika wasanii wengi sana, ila yeye ni mtu ambaye muhimu kwenye industry yetu na tunamhitaji na bado anahitajika na wananchi. So si mbaya akiwepo, isionekane bado nimebagua. Kwa hiyo mimi sina matatizo naye. Point kwa aje aone tunafanya kazi ili kesho na kesho kutwa naye ni aliko na vitu vyake. Tutengeneze industry ambayo ina watu wanaojitambua kama Duma.
Umemwalika kwa ajili ya kumtambia, sio?
Tumtambii watu, muona watu walivyojaa hapa mzee. Kuna watu wanunua tiketi zimeisha na bado watu wanataka kutoa pesa zao waende kuangalia jinsi gani bei kali imepokelewa vizuri. Watu wanataka kuona bei kali ina nini ndani yake. So yeye akija atapata faida kubwa, atakutana na watu wengi sana hapa ambao watu kufuata Duma, wafuata watu wengine, na kuna wengine labda wamefuata kwa sababu Gabo atakuwepo. So yeye kutokuwepo anakosa vitu vingi sana, anashuka kimarket. Point kwa hatuna mgogoro, tunaelezana ukweli tuweze kuitoa tasnia hapa kuipeleka sehemu nyingine. Waziri amekuja leo hapa.
Ukweli huu mnaongelea kwenye TV, hamuoni labda kama pengine mnakoseana adabu?
Njia nilotumia haijazoeleka kutumika, haijawahi kutumika na msanii yoyote Tanzania toka industry imeanza. Ni njia nzuri sana, watu wengi wamesupport. Mwanzo watu walichukulia kitu cha kawaida, wakatukana, wakafanya, lakini me I don't care but I know what I'm doing.
Na tunasikia yeye anahisi au anaona wewe unamkosea heshima kidogo.
Hapana, simkosei heshima kwa sababu sijamtukana hata tusi moja. Suti alirudia, sawa. Toka mmempa tuzo EATV, hajafanya chochote, kafanya nini? Na mtokana vipi sasa hapa? Babu, wananchi wanataka vitu kama hivi. Angeandaa project moja watu wangejaa zaidi hapa na mashabiki wengi, yeye kabweteka tu. No man, fanya kazi.
Bwana, basi tukacheki movie.
Yeye hivyo. Haina noma, karibu.
I hate you. Kama unadhani una ujanja machoni, basi kawapelekea wale vinyangarika umezoea wa huko kwenyu Tanzania. Hapo umeingia choo cha kike. Kama ulidhani utajizoazoa kutoka huko uje huku uwezeshwe mke usomfahamu, basi kwangu mimi we ni bwege. Kawe mwanamume kweli utalimeza, ila ukilitema we ni mke.
Talimeza.
Tuendelee na ENEWZ ya EastAfricaTV. Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Harrison Mwakyembe amefunguka juu ya kuhakikisha kwamba kwa sasa haki za wasanii wa filamu Mwanabana hazitachukuliwa poa tena watakapoingiza kazi zao sokoni. Anahakikisha kwamba watapata pesa zao, at the same time there will be no more piracy. Mwanabana, ukitengeneza kazi yako ya sanaa utapata kile ambacho umedeserve, umeshanielewa?
Yes.
Lakini pia kutokana na kwamba kwa sasa kuna distribution program mpya, kuna style mpya ya usambazaji wa kazi za filamu inaitwa Barazani.
Yes.
Pia tulizungumza na Waziri Mwakyembe juu ya yeye analichukuliaje hili na amezungumza na sisi.
Mchakato unaendelea, umefikia hatua ya juu sana. Si ajabu baada ya Disemba tusiongee tena mambo ya haki za sijui watunga picha, wasanii wa filamu. Inawezekana sana. Kinachotakiwa tu ni wote, hebu muungeni mkono rais wenu na viongozi wenu tuweze kufikia mahali pazuri. Tusio watu wa kulalamika tu, kutunga ngoji. Lazima tuwe watu wa kutafuta solutions, kutafuta majawabu kwa mambo yanayotukabili.
Sawa, na kuna kampuni imeanzishwa inaitwa Barazani ya wasanii, ambayo kazi yake ni kuuza na kusambaza kazi za filamu kupitia mtandao wa simu. I don't know kama utakuwa unaifahamu hiyo. Pengine tunataka tufahamu serikali inaunga mkono kiasi gani kwenye jitihada kama hizi za wasanii wenyewe wanapoamua kunyanyuka na kujiunga pamoja na kuanza kutengeneza soko lao.
Hatuwezi kukurupuka kama serikali kuunga mkono kitu ambacho bado vyombo vyetu kama bodi ya filamu havijachunguza kwa undani kama kweli tunafaidika, kama nako ndio tunaibiwa hivyo hivyo kwa nguvu kweli kweli, kwa sababu mitandao hii inatawaliwa na watu wenye IT, wenye ubobezi mkubwa katika masuala hayo ya tehama. Sasa huwezi kujua na kuibia kiasi gani wewe unadhani unafaidika, kumbe unaibiwa. Kwa hiyo tusubiri kwanza serikali iangalie ni kwa kiasi gani vijana wetu wanafaidika. Kama wanafaidika, tutasema wote tujipange tuelekee huko. Lakini kama kuna wizi, basi bado tutajitahidi kujipanga upya tuweze kuangalia tufanye nini.
Endelea kutengeneza pesa kupitia Tatu Mzuka muda wowote, right?
Money,
It's all about the money, right? Cheza tatu mzuka kila saa, kila baada ya lisali moja una nafasi ya kushinda mpaka milioni 6, mpaka milioni 10, mpaka milioni 60. Wewe of course na simu yako na namba zako zile tatu za bahati ambazo unaziaminia kupitia Tatu Mzuka. Muda wote Mtanzania anaweza kashinda Tatu Mzuka na kubadilisha maisha yake, ukawa miongoni mwa wale watu ambao unatoa ushuhuda kwenye video ambazo utarekodiwa ukisema mimi nilikuwa nadhani bwana ilikuwa ni utani tu na issue zingine kama hizo, lakini mwisho wa siku you a millionaire, right?
Yeah. Uongo tu, yeah.
Fanya hivyo right now.
Yes, milioni zako 50 nini?
Cheza Tatu Mzuka and keep making that money. Moja kwa moja kwa sasa unaweza kaenda kwenye sehemu yako huo ambao unatuma pesa. Kama unatumia Airtel na Tigo, unachagua kulipa bill. Kama unatumia M-Pesa, unachagua lipa kwa M-Pesa.
Yes. Pesa.
Sawa. Weka namba yako ya kampuni 555.
111 792
Chagua namba zako tatu za bahati. Bila kuacha nafasi unaandika EATV. Chagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kutuma kucheza siku hiyo.
5,000.
Ah, hey, hey. Baby mama.
Tarehe 10 imefika bado.
Mpaka tarehe 10 unatumia tu.
Mpaka tarehe 15.
Fresh. Cheza shilingi 5,000 uweze kushinda mara 200 ya shilingi 5,000. Right? Ni Tatu Mzuka. Hii ni E-News ya EastAfricaTV. Ni time ya cheche, right?
Yes, ni time ya Churchill.
Leo kwenye cheche tunaangalia watu maarufu na wasanii ambao wanazaazaa tu nje.
Alafu wanawakimbia watoto hata kutoa matunzo.
Kila mwanamke ambao uko naye ana mtoto wako. Huyu ana mtoto wako, huyu ana mtoto wako, huyu ana mtoto wako, alafu mwisho wa siku hauhudumii.
Kwanza, mtoto anahitaji malezi bora ya kutoka kwa mama na baba. Pale ambapo unapokuwa na wanawake wengi na watoto tofauti kutoka kwa mama mbalimbali, inaweka bias katika kuwalea wale watoto.
Kwa sababu kwanza watoto wanahitaji malezi ya baba na mama. Sasa ukishazaa kwa mwanamke huyu, alafu ukaja ukazaa kwa mwanamke mwingine tena, unawapa tabu watoto.
Sababu ukishazaa watoto tofauti, mama huyu, mama huyu tofauti, inakuwa sio vizuri kwa stani.
Wawe na mwanamke mmoja, hata kama mwanamke mmoja atazaa watoto 6, 7, lakini awe mmoja.
Bana, asante sana kwa kwamba umefuatilia E-News ya EastAfricaTV. It's your boy Sam right here.
It's your guy Suzy aka Suri bwana. Pia shout sana kwa wewe ambaye umetuma picha zako na video za Hello 5 kupitia namba ambayo unaiona hapo kwenye screen yako. Kama hujafanya hivyo, make sure you do that right now.
That's how we do it, yo.
Alright, yeah, wewe pia ameanza kwa kusema habari timu nzima EastAfricaTV, tunaambia tuko fresh sana. Anaitwa Stefano Charles, mpambaji kutoka Musoma mjini, anawatakia Hello 5. Huyu hapa anaitwa Esther Mbaga kutoka Arusha, anawasalimu sana baba na mama yake wakiwa Arusha, bila kumsahau mama mdogo yake Sarah Mraso akiwa site za Kilimanjaro, na uncle yake Serafin akiwa pande za Kinondoni, Dar es Salaam. Huyu hapa ameanza kwa kusema hello, anaitwa Cleopatra, anaangalia E-News EastAfricaTV kutoka Dar es Salaam. Anasema yuko na wadogo zake wanakupa hai Tata Suzy. Oh, nawapenda sana, nawapenda sana sana sana, mwa.